Somo langu la leo ni ijue nguvu ya familia, mabano ukombozi wa familia. Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ijue nguvu ya familia au ukombozi wa familia. Amina, mwana wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Familia ni nini sasa? Familia ni kiwanda kinachozalisha wanadamu duniani. Familia ni kiwanda kinachozalisha wanadamu duniani. Familia ni kiwanda kinachozalisha wanadamu duniani. Hiyo ndiyo maana halisi ya familia. Familia ni kiwanda kinachozalisha wanadamu duniani. Sema familia ni kiwanda kinachozalisha wanadamu duniani. Familia ni kiwanda kinachozalisha wanadamu duniani. Naongea na mtu mmoja.
Amen.
Maana yake wewe, kila mtu ana kiwanda chake hapa. Jina la kiwanda chako ni jina la nani? Familia. Ndio familia. Ni kiwanda kinachozalisha wanadamu duniani. Bila familia wanadamu hawawezi kupatikana. Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Namba mbili, familia ni mzizi wa dunia. Familia ni mzizi wa dunia. Bila familia dunia haipo. Sema bila familia dunia haipo. Familia ni mzizi wa dunia. Familia ni mzizi wa dunia. Familia ni mzizi wa dunia. Bila familia dunia haipo. Amina mwana wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bila familia kiwanda cha binadamu hakipo. Familia ni kiwanda cha kuzalisha binadamu, au familia ni mzizi wa dunia. Na ndio maana Mungu anaiangalia familia kwa jicho lingine la tofauti. Na Mungu anathamini sana kitu kinachoitwa familia. Naongea na mtu anayenielewa?
Amen.
Haleluya mwana wa Mungu.
Amina.
Familia. Na Mungu anathamini sana kitu kinachoitwa familia. Na Mungu aliona duniani kuna upungufu. Mungu aliumba wanyama aina ng'ombe, mbuzi, vyote aliumba. Lakini alipomaliza uumbaji, sema yeye akaona haitoshi, ikabidi muumbe mwanaume ili kutengeneza familia ili dunia ikamilike kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo bila familia dunia haipo.
Amina.
Bila familia dunia haiwezi kukamilika. Naongea na mtu mmoja. Mungu aliumba mwanadamu ambaye ni Adam ili kutengeneza familia.
Amen.
Alikuwa na target ya kutengeneza familia. Na Mungu aliumba mwanamke na mwanaume, lengo likiwa ni nini? Lengo likiwa ni kutengeneza familia. Sema Mungu ameniumba ili nitengeneze familia. Niko hapa, mimi ni familia kwa jina la Yesu. Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Fungua kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1. Mungu ameumba familia, ametengeneza mwanamke na mwanaume ili kutengeneza familia. Sema familia. Bila andika, lengo la Mungu kuumba mwanamke na mwanaume, lengo ni kutengeneza familia. Naongea na mtu mmoja hapa. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo 1 kuanzia mstari wa 24 mpaka wa 28. Lakini pointi yangu iko mstari wa 27. Hebu nisomee hapo.
Mwanzo 1:24.
Ehe.
Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake,
Akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa
mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake.
Aha.
Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi zake.
Akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi zake.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, unaona sasa, pamoja na kuumba wanyama akatengeneza mtu sasa, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa. Haleluya.
Amen.
Endelea mstari wa 28 hapo.
Mstari wa 28.
Ehe.
Mungu akabarikia.
Akabarikia.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
Akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi Hapo hapo maana yake alitengeneza mwanamke na mwanaume. Lengo ni nini? Wakazae wakaongezeke, ili pawepo na kitu kinachoitwa familia. Maana yake ndani ya familia kuna kusudi la Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna familia ambazo zimebeba makusudi ya kimungu, na kila familia limetengenezwa kwa kusudi. Hakuna familia ambayo ipo kwa bahati mbaya.
Mungu hawezi kupata watu wa kutumia duniani. Andika, bila familia Mungu hawezi kupata watu wa kutumia duniani. Na mtu mmoja hapa, unapoona viongozi wa nchi wametokea kwenye familia. Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Viongozi wa nchi wametokea ndani ya familia. Rais ametokea ndani ya familia. Mawaziri wametokea ndani ya familia. Wachungaji wametokea ndani ya familia. Wainjilisti wametokea ndani ya familia. Kila kiongozi unayemuona ametokea ndani ya familia. Na leo Mungu akainua viongozi ndani ya familia yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Viongozi wote tunaowaona wametokea ndani ya familia. Wachungaji wote tunaowaona wametokea ndani ya familia. Mashujaa wote tunaowaona wametokea ndani ya familia. Hakuna mtu ambaye ameibuka kama uyoga. Kila mtu hapa unatokea ndani ya familia. Kwa hiyo familia leo zikiponywa, taifa limepona kwa jina la Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya.
Amen.
Wote wametokea ndani ya familia. Hakuna mtu ambaye hajatokea kwenye familia. Kila unayemwona hapa ametokea kwenye familia. Kila aliyekaa mahali hapa ametokea ndani ya familia. Kwa hivyo leo tunatuma uponyaji kwenye familia yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunatuma uponyaji kwenye familia.
I receive.
Tunatuma uponyaji kwa watoto.
I receive.
Tunatuma uponyaji kwa familia, kwa kaka na dada, kwa mama na baba, kwa jina la Yesu.
I receive. I receive. I receive. I receive.
Uponyaji utembee ndani ya familia, ndani ya ukoo wako.
Amen. Amen. Amen.
Uponyaji utembee kila mahala.
We receive. We receive.
Uponyaji utembee, familia ziponywe, familia ziinuliwe, familia ziende mbele.
We receive. We receive. We receive. We receive.
Sijaona mtu mmoja anayesimama sema napokea.
I receive.
Naona leo familia zinaponywa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wachungaji nao waona wametokea ndani ya familia.
Amen.
Hakuna mtu ambaye hajatokea ndani ya familia. Na kila uliyefika ibada leo, acha familia leo ikaponywe kwa jina la Yesu.
Amen.
Acha familia ikaponywe kwa damu ya Yesu.
Amen.
Acha familia ikaponywe kwa jina la Yesu. Shangilia Yesu makofi mengi.
Shangilia mikono yako, pigie Bwana makofi mengi.
Haleluya. Naongea na mtu mmoja.
Amen. Amina.
Naongea na mtu mmoja. Shetani sehemu ya kwanza kuivuruga ilikuwa ni familia. Shetani sehemu ya kwanza kuivuruga ilikuwa ni familia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 3 yote, hatutaweza kuimaliza kwenye ibada, andika kwa faida yako, utafika nyumbani utasoma. Sehemu ya kwanza kuvuruga shetani ilikuwa ni familia. Na sisi kama familia zetu leo zimevurugwa, leo zitarudi kwenye uhalisia kwa jina la Yesu.
Amen.
Sehemu ya kwanza kuvuruga shetani ilikuwa ni kwa Adam na Eva. Alienda kuvuruga mwanamke na mwanaume. Na ndio maana leo hii laana ile ile ya Adam na Eva unaona inatembea kwenye familia. Kuna ndoa ambazo hazina maelewano, kuna ndoa ambazo ni mafarakano, kuna ndoa ambazo hazina amani. Shetani sehemu ya kwanza anavuruga familia. Ili shetani apige ukoo wako, ili shetani apige maisha yako, ili shetani avuruge maisha yako, lazima aanze na familia yako inayotokea. Lakini leo familia zitaponywa kwa jina la Yesu.
Yes, amina.
Mwanzo 3 yote ukisoma pale, tunamwona namna nyoka aliweza kumtokea Adam na Eva. Kabla nyoka hajatokea, walikuwa ni watu wanaopendana, walikuwa ni watu ambao wameshikamana, walikuwa ni watu ambao wana umoja, walikuwa ni watu ambao wanapendana, wala hawakujua madhaifu. Kila mtu hakujua madhaifu ya mwenzie, hawakujua. Lakini baada ya yule joka kumtokea Adam na Eva, mafarakano yakaanzia pale. Na